Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgeni wetu rasmi, Mhashamu Baba Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa, mkuu wa kanisa, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa mabalozi na wanadiplomasia kutoka nchi za nje, Baba Askofu Jonas Dibisa, Makamu wa Rais wa Fungamano la Makanisa ya Kiluteri Duniani, maaskofu wote wakuu wa makanisa kutoka ndani na nje ya nchi. Naombe niishie hapo. Wapendwa wote watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo kazi yangu Mheshimiwa Rais si kubwa, ninalo neno moja tu, neno la kusema asante, neno la shukrani za dhati kutoka moyo wangu, kwanza kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwa neema yake ameniwezesha kufikia siku hii salama, kwa amani na kwa furaha kubwa, na kumkabidhi kijiti hiki cha uongozi wa kanisa Baba Askofu Dr. Malasusa. Kwa hiyo naomba muungane na mimi kumshukuru Mungu, kusema asante kwa kuwa kuanza ni jambo moja, kumaliza ni kwa neema ya Mungu, na tumeiona neema hiyo. Kiukweli Mheshimiwa Rais, mimi ningetamani najua tumekaa kirefu sana, kama wana Uamsho wangenisaidia, na najua wa kanisa la Waluteri tunaimba sana, na hilo litoshe tu, ndilo neno nalotaka kusema kwa wote wenu, kwako Mheshimiwa Rais, kwa viongozi wote mlioko hapa wa serikali, mabalozi wa nchi, kusema asante. Maaskofu wenzangu, kusema asanteni kwa ushirikiano. Wana KKKT wote, asanteni kwa maombi yenu, asanteni kwa kunitia moyo. Mwisho, sio kwa umuhimu, kwa mke wangu mpenzi Janet yuko pale, asante mama, asante kwa kuwa kweli katika milima na mabonde, najua ulinitia moyo, uliniombea. Wote kabisa nasema asanteni. Mungu wa mbinguni awabariki. Na sasa ili kabla waimbaji hamjanisaidia kusema hili kwa neno fupi tu, ningetamani sana tuimbe ule wimbo wa umenitendea. Jambo moja tu najua Mungu amenitendea. Sasa Mheshimiwa Rais, natoa shukrani zangu kwa serikali yako katika kipindi chote cha uongozi, kupata ushirikiano wa kiwango cha juu sana kutoka serikali na taasisi zake. Na nakuomba, nimekwisha kukuomba Mheshimiwa Rais, hata huyu mkuu wa kanisa wa sasa Baba Askofu Dr. Malasusa, muendelee kumpa ushirikiano, na nakushukuru umeshatamka neno hilo, asante sana. Baba Askofu Dr. Gehaz Malasusa, mimi nakupongeza tena kwa kupewa kwa mara nyingine kuliongoza kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Ninakuombea sana kwa Mungu. Mungu akujalie afya njema, hekima, busara na unyenyekevu ili uliongoze kanisa la Mungu kwa utukufu wake. Msikilize huyu aliyekuita na kukupa nafasi hii.
Usiingie katika jaribu la kusema mbwa mzee, mbwa mzee hafundishwi tena namna mpya ya kuwinda. Wewe msikilize Roho Mtakatifu, msikilize aliyekuita. Yeye anasema nitakushauri na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nina hakika ukimsikiliza Mungu, ukimsikiliza Roho ya Mungu unayemtegemea yeye, basi utumishi wako utakuwa heri na wa baraka, na kanisa zima la Kiinjili la Kilutheri Tanzania litazidi kustawi. Binafsi na kuahidi kwamba nitakuombea na kukupa ushirikiano wote kadri nitakavyowezeshwa na Mungu. Mheshimiwa Rais, wapendwa wote, waheshimiwa wote, asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Asante.